Hiyo ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana AYO TV hapa kwenye chemba letu la entertainment. Mimi naitwa Vido Vidox, as you know. Karibu niweze kukufahamisha leo nyingine news ambayo inafanya vizuri zaidi. Unakumbuka kuna picha moja ilisambaa sana mtandaoni, ikakukumbusha ya kwamba kabla ya Mwijaku na Baba Levo kuna hawa. Unajua walikuwa kina nani eh? Unakumbuka enzi za Mdananda wewe? Basi leo tunao mmoja wakali hapa ndani, alafu then utasikia kuhusiana na yeye. Uliwamisi na uliwafahamu walikuwepo wapi kwa nini na yeye pia tujue alikuwepo wapi. Tulikuwa tunasikia story ya yuko Bongo, alikuwa nchi gani, alikuwa anafanya nini, kwa nini walipotezea zile misha ambao walikuwa wanafanya customer care. Yo bro, ni aje?
Fresh Vido Vidox.
Kinyamwezi hujaachaga kupoa mwanangu.
Kama kawa. Hapana, sisi ndo zetu bwana, bila kupoa hawezi kukuheshimu mjini.
Eh?
Naona siku hizi watoto wanajitahidi kidogo kwa macho lakini hawapoi.
Machawa lakini
Vitu haviwakai mwilini vinapelea.
avikai. Enzi zenu hivi ilikuwaje? Ilikuwa lazima tudumbukie Karume ama ilikuwaje?
Hapana, sio Karume, ila tu tulijientertain kistaili fulani kwamba kama mimi ilikuwa navaga kwenye maduka.
Okay.
Kwa sababu kila siku lazima nitoke. Kwani niko club tu mtu akinigusa mbeba bwana wa Kolobi One au kusema hivi vitu kama hivi au vunja bei, yani design kwamba ni
Unaishi
kwa sababu ni kila siku lazima nitoke.
na uvae nguo mpya.
Ni mpya, vitu vipya tu, ni vitu vipya, haturudiagi.
Yaani kila siku ilikuwa ni vitu vipya. Kwa sababu ulikuwa pia ulipi, wewe ni shout out tu zikienda.
Haturudi.
Ilisha kutokea mara yako ya mwisho kukumbuka kununua nguo kwa enzi zile ilikuwaje?
Mara mwisho kutokea kununua enzi zile nguo siku nyingi sana nakumbuka, lakini hadi mwisho mwisho na safiri nilikuwa sinunui nguo, nilikuwa naveshwa tu na maduka.
Unaingia tu. Ah, umetisha sana, chukua hiyo. Tuambie lifestyle, ulikuwa wapi mzee wangu?
Nilikuwa China. Baada ya China nikakaa kaa Makao. Hapa nilipotokea nimetokea Makao.
Okay. Maisha yakoje kule?
Corona imezingua magumu tu.
Magumu. China ulikuwa unafanya nini?
China kawaida tulikuwa tunapokea tu nani wafanya biashara.
Wow.
Tunawatembeza kwenye madukani kuchukua bidhaa zao. Lakini ilivyoanza corona kidogo biashara ikawa ngumu. Ndio hivyo. Kama unavyojua sasa hivi hapa ingiliki pale. Unajua iko kitu.
Yeah. Okay, ndo sababu.
Kwa hiyo yani ikoje kwamba ni mafolena wote. Yani mfano pale Makao nilipotoka mimi, mafolena wote ambao wanafanya kazi pale wamefukuzwa.
Do.
Alafu wenyeji wenyewe ambao wako pale wanalipwa nusu mshahara.
Do. Bana. Kwa Watanzania wengi kule hawapo kabisa.
Corona. Hamna. Wote hadi wale wakasakasi wakina Bogoja wamerudi.
Wamerudi. Connection ya kwenda China ilitoka wapi?
Connection kutoka ya kwenda China kuhangaika tu, unajua bwana. Na
Sababu nakumbuka kipindi hicho walikuwa wakina Chidi hawa, wakina Richi, ndo walikuwa wakali wa huko sana.
lichi. Wakali huko sana. Lakini si unajua bwana, kila mtu na akili yake. Mimi katika mizunguko yangu mimi nilikuwa najichanga tu taratibu kidogo kidogo. Sababu ndio nilikuwa ndio tunafanya, tunachezesha madoni nini, tunapata mitonyo nini, lakini mwisho wa siku unajua sasa bwana, hii lazima nitazeeka.
Lakini kuna mtu kuna Okay.
Na nikizeeka ni haiwezekani kila siku itakuwa hivi. Kwa maisha yata change.
Yeah. Kabisa.
Kwa nini nisifanye hivi?
Utafute.
Wow.
Okay. Na enzi unakumbuka nani alikupokea China?
Huyo hapa dada.
Mrembo hapa tutamsikia baadaye vizuri.
Haya ndo mama yangu alipokea pale katika apartment yake.
Wa kule China. Uko unaishi nini, una survive? Do.
Ndoka sina hata mia yani. Kwa ni kuanzia hadi nguo ananunulia nini? Nguo, chakula, ananiambia bwana wewe utapata hela tu.
Safi, heshima sana kwake.
Naamini sana.
Heshima sana kwake.
Yeah.
Naamini
Anaitwa Mwanaidi au Dana Princess.
Lakini mama mzuri sana, hajakuconvince chochote.
Hapana, hapana, hapana.
Kweli?
Hapana, mamako tu hata akiwa mzuri vipi. Wengine watu wa nje ndio wanamuona mzuri, lakini mnamuona mama tu.
Safi, mwanao yule mwenzako yuko wapi?
Yule sijui tangia nilivyokuja sijaona naye.
Hujaonana naye?
Sasa sijui atakuwa wapi.
Okay. Na unakumbuka mara ya mwisho ulimwachaje achaje, ni mpaka ukaamua kusepa ukamwacha? Mlikuwa bado ni washikaji mna ball pamoja ama ushikaji wenu ulikuja ukafa kwa sababu zipi?
Yeah. Hapana. Tulikuwa tuna ball pamoja tu, lakini nakumbuka Niko China, sijui akafanywa interview gani sana, akatia shiti sana sana, akamua bi mkubwa wangu sana.
Akakuua.
Sasa bwana angeniua mimi tu, mimi ni pain, kaona sio mbaya, atakuwa mshikaji wangu.
Ukamkataa.
Yaani sawa, lakini yani sio kwamba ni tena kwenye connection tena waepa. Ila ni mwanangu, hai hai fresh.
Ukamkataa. Namba yake unayo?
Namba yake ya simu. Sasa sina simu zote mpya hizi.
Na.
Vido vidonye.
Simu mpya.
Ni plasma hiyo hapo, mipya yote. Nikasema kuja kwa interview leo bwana.
Uibebe.
So ni bebe. Umeona bwana, nikasema ngoja kidogo nitoe iPhone 13 Plus nichukue iPhone 13 Pro. Kwa sababu wataogopa.
Bale, mimi nakubali. Nyinyi watu walikuwa wanasema mlikuwaga machawa. Hebu wakumbushe watu momenti za kichawa zile ambazo mlikuwa mnazifanya, sasa hivi mkiangalia mnaona hawa wanafanya uchawa.
Yeah. Kwa hiyo hamna, kawaida tu. Kawaida tu. Sisi style yetu sisi tulikuwa hatumgandi tajiri mmoja. Kama sasa hivi yani. Sisi hatumgandi na yaani hata wewe mwenyewe yani ukiniona tu yani jinsi ninavyokufuata mwenyewe unajua sababu ana pale lazima nitatoa hela. Level tuzofikia kipindi kile.
Ilikuwaje?
Kawaida tu, ila watu washazoea kwamba yani swing watu waliweka vitu mwilini nini, umeona bwana? Maswag nini, anajua kabisa bwana pale kuna mnyama anakuja.
Wewe ulikuwa unawezaje mlikuwa mnawezaje kumconvince tajiri aweze kutoa fedha?
Kawaida tu, kawaida tu, kawaida tu.
Maneno, anachapa maneno. Ashum sasa mimi ndo tajiri unataka kunitoa hela.
Nani? Sasa video bwana, hapana, siku hizi nishakuwa tajiri mimi mwenyewe, siwezi, nishasahau mbwa. Sina nakumbuka tu kwamba ni unaenda tu nini, yani
Porojo nyingi.
mambo mengi tu.
Bana.
Kinyago limepoa sijui nini, vitu vingi tu, t-shirt kama vile Pididi huyo hapa tuna mzumu. Hizo.
Nelly, plaster ulishajipiga sana?
Hapana, sijajipiga plasta wala ninachoshukuru ni hicho tu, wala sijajipiga matatu wala sijajitoboa masikio wala nini.
Hujajipiga?
Naamini tu ukiweka vitu vikali mwilini na vyeni inatosha kabisa, ni kwamba bwana wao muone Jay-Z.
Poa, tu ana mambo mengi.
Sasa ndo sisi ma legend kabisa.
Kipi ambacho ukiona wengine wanafanya sasa hivi unasikia huyu anajiita chawa, huyu chawa, unaona
Sijui sababu unajua kila mtu kama sisi, yani kila mtu ujue na akili yake. Sababu huwezi kumsomelea mtu kumbe yeye ana mahesabu yake. Sababu kama design sisi zamani ujue tu kwa tunazunguluka tu kama hivyo maklabu kwenye mabaa nini tunajulikana. Mimi ndo nikatoa idea kwamba tufanye tuwe tunafanya ma movie, tunafanya nini, tunafanya music, tunafanya yani mimi ngawa si unajua bwana.
Video. Kujichanganya.
Kujichanganya. Kwa hiyo huwezi kujua hadi mimi mwenyewe katika zile hela za uchawi nikajimeki nikasafiri.
Unakumbuka ulipata shilingi ngapi mpaka zikakuwezesha kusafiri? Kama shilingi ngapi?
Kama milioni 3 sijui.
Zikakusaidia ukaweza kukwea. Okay.
Yeah.
Na mimi natamani nijue wasanii walivyokuwa wakiwatumia kwenye video. Sehemu moja ya video ambayo iliwafanya pia mkaenda sana ni ile video ya Mdananda kwake Shetta.
Ya Shetta.
Mlikuwa mnalipwa vile ama wana tu wanaona wenyewe mnaweza mkaruka mjoni turuke?
Tukawa tunalipwa.
Lakini ile ni nzuri ama kawaida?
Kwa sababu ile video main nilikuwa mimi main character. Mimi nililipwa kwa sababu hadi idea.
Ulitengeneza wewe.
Yani neno lenyewe Mdananda nimelitengeza mimi mwenyewe.
Ulipo shilingi ngapi?
Ila ndogo kipindi kile sijui 200,000.
Okay.
Lakini si unajua tena Shetta na yeye mwenyewe naye yumo kwenye game. Tunapishana tu vyeo au hujui? Tunapishana pia vinapishana. Kila mtu Mdananda ila vyeo tu.
Tukija kwenye machawa kuna chawa, kuna chawa Pro Max.
Hamna. Wasi umeona kabisa hata waheshimiwa ni hawezi kupost magofa ya posta wapeleke Ulaya.
Kweli.
Wanaenda vijijini ili msaada utokee. Ndio hivyo ndio program zinavyoenda video. Au hujui baba?
Nice, wewe ni fresh sana mwanangu, eh?
Nakufurahisha nini?
Oh, kuna moment wewe na Shetta mshazipitia za Kinyamwezi sana, eh?
Kakaangu yule sana, bla zangu sana.
Matajiri gani mlikuwa mnawafuata zaidi? Wafanya biashara, watu wa serikalini ama watu ambao walikuwa wana invest kwenye muziki?
Matajiri tu wa muziki, wa mabatani, wafanya biashara, kwa sababu tayari ukishaonekana kwenye TV yani kila mtu sasa anataka akuone. Yani ndio maana ni ndio ya nani ya TV. Kila mtu anataka akuone, anataka aone zile nani, ndio maana mwisho mwisho yani nilikuwa sasa tena kununua nguo kama nilivyokuambia.
Kaona do hapa sio hapa.
Kwa sababu naweza hata nikaenda dukani nikamwambia bwana kesho na interview. Kwa hiyo hutaki duka lako unalitaje? Chukua chukua. Kumbe sina nini.
Watu wamelizwa.
Au muda mwingine naenda hata na kamera pale, ni mfano namkuta tu mshikaji wangu na kamera, hebu tuanze sehemu fulani kajifanya kama
Na shuti.
na shoot
Nige nguo bana nishutie.
unaingia mfano kwa nani, kwa mfano kwa Fred Vunja Bei hivi bwana, vupu umeingia tu, okay vipi? Yani kuna kipindi nakitengeneza ile nikaona duka lako ndo la kwanza kwa sababu ni kaka.
Konige anakupa.
Usinilipe. Nafaa tu mwili mzima inatosha. Sasa wewe mwili mzima viatu nini nini nini.
Ai bana.
Afu yani unampa mfano 5,000 10,000, anaondoka zake. Na unadaka kabisa bwana mdogo wangu kinaruka hicho.
Ulikuwa
Unadaka kwa tajiri.
unachukua na mtonyo.
Maisha yanaenda.
Bana maisha kwenu, yani ulikuwa ndo udananda. Kwani lile neno mdananda lilitokana na nini?
Ledeno mdananda. Ledeno mdananda lile ni kutokana na ile pauja nimeleta mimi mjini.
Ndo nataka nijue maana yake. Watu hawajui unajua.
Hadi ili chawa mimi mwenyewe zote nimeleta mimi hizo.
Chad unajua ni anakaa kwenye koti, anapenda kuganda.
Yani yeye anaganda. Sasa ndo maana
Nataka nielewe pia utofauti wa chawa na mdananda.
kupe na mdananda. Mdananda ni mtu ambaye ni amcheleweshi tajiri. Yaani hata kana tajiri yani faster anachukua hela yake, hata kama tukinywa kitari shachukua hela yangu.
Afa anatembea.
Chawa yeye shida yake tu aonekane kwamba basi.
Yuko na tajiri. Hata kama asipochukua mitonyo nini.
Yani mradi kwamba ni bwana jana niling'aa na ndama. Vitu kama hivyo.
Huyo ndo chawa.
Sasa utofauti wetu na wao uko hapa ni kwamba ni
Nyie mnamdanandia mtu, mnachukua chenu, mnajikata.
tunahama kwa mwingine.
Mnahamia kwa mwingine.
Au hujasikia kwenye video ya Shita kuna mwingine tena. Kineno fulani hivi kwamba ni
Ulikuwa unalipa kodi, unafanya maisha kwa sababu ya udananda tu.
kila kitu nang'aa, bebe zinanielewa hivyo yani. Kwanza bebe zenyewe kwanza
Hatari. Unaweza kungoa bebe ambayo atatajiri mwenye lake mwenyewe anaiwaza ataipataje.
atapataje?
Na akitaka na akimtaka unampa.
Afu vile pelepete si tunazo. Kabisa.
Do, ilikuwa uoni wivu.
Sijui yani, sijui labda nilikuwa mdogo kipindi kile.
Kwa unaweza maana ukampa demu wako. Huyu bana umemuelewa. Unamwambiaje sasa demu wako?
Sasa mwenyewe sana najua sasa kwamba kuna mtu gani au.
Mama yako kacheka. Anaelewa bwana, bwana ana mavumba.
Kweli tajiri kaja akasema mimi nataka mwanamke. Sasa kwa hela iende kwa jirani sio kwako.
Inarudi.
Haya wewe vipi?
Na akichukua hela yeye inakuwaje? Yenu hiyo ama?
Yetu unachukua kwa tajiri, unadaka kwa tajiri, unadaka kwa mama.
Mwanangu mji mlikuwa mnauweza sana. Dar es Salaam yenu ilikuwa.
Amna. Dasema kidogo sasa hivi na viivu nini, si unajua bwana.
Huwezi mruhusu akafanya hivyo vitu.
Umri tayari ushaenda.
Unajutia moment yote?
Lazima ujute kidogo.
Kitu gani unajuta unakumbuka?
Unamfuata tajiri pengine hayupo kwenye mudi. Unaona bwana. Hadi sasa hivi sauti sina, uje kushindana klabu na muziki, yani unamwongelesha tajiri, osma sauti. Inabidi tajiri asikilize muziki wa klabu akusikilize.
Aski.
Sio mchezo. Sio mchezo. Sio mchezo vido vidonye.
Unajuta afa kikutoa kapa pale.
Bwana. Hadi sasa hivi unajua mwanamke atakaniwa akiniambia bwana kwa sauti wazazi wangu atakuona mlevi.
Sio.
Kumbe sio ulevi, ni kushindana na sauti ya klabu na tajiri asikize muziki au asikize sauti yako.
No, so, do.
Sio mchezo.
Ulishatokea ukaenda ukamfanyia uchawa tajiri zaidi ya talisafu akatoa kapu, yani hujapewa chochote.
Si haiwezekani kwa moto huu. Haiwezekani, haiwezekani.
Atatoa tu.
Haiwezekani, yani haiwezekani.
Hajaye tajiri kuwakwepa. Yaani muone yule wale wanakuja wale, anaingia miti na mnaona kabisa yule katukwepa yule.
Sijajua, lakini bahati nzuri au bahati nzuri kwamba ni tulikuwa tunajua kabisa bwana sehemu fulani atakuwepo tajiri fulani. Yaani huwezi kutangulia kabla ya tajiri, sehemu ya tukio ndio unatokea mama ya dada maliza.
Kabla ya tajiri, kwa sababu anaweza unasubiri akifika ndo unatokea. Tena akiwa amekaa na watu ndo magoli. Naongea kila kitu.
Wewe muda mwingine tunasahau jina lake, wamta Mungu tajiri, sio mchezo. Vido vidonye bwana dunia hapa.
Anaitwa Mungu tajiri tena.
Unasahau.
Uje kuchanganyaga majina ya matajiri. Tajiri huyu kampa jina huyu, yani ukashangaa labda kama huyu alikuwa anaitwa John ukamuita Juma. Juma.
Hapana, kwa sababu nilikuwa najipanga sana, kwa sababu ndio nilikuwa ofisi. Kwa lazima ujipange sana.
Man. Man.
Na style kama hizi wanazofanya sasa hivi zile kwamba ni unachukua maneno kwa tajiri unapeleka kwa tajiri huyu, sisi tuko hatuna hizo.
Umbea umbea. Wewe ndio unamsifia yeye kama yeye.
Kila tajiri ana maneno yake mapya kumhusu yeye tu. Basi. Ndio bali matajiri wote tulikuwa tunacheza nao.
Okay. Wewe unahisi kwa enzi zenu ndo zingekuwa hivi sasa?
Naam.
Mtandao network ipo, Instagram au ujanja mengi.
Moto sana. Alafu hujaambia watoto si mastaa tangia simu ya tochi
Ndio hicho unatakiwa wajue.
Watoto sasa hivi unaona wanaongea sana na network vyao sijui nini hivi social. Sisi simu ya tochi tunang'aa. Ma legend kabisa.
Mnajulikana kona yote.
Kote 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 kote.
Bana, kwa mnahisi mngesurvive vizuri zaidi kwenye kipindi hiki?
Kipindi hichi? Si moto kabisa sasa hivi.
Kuna kipindi hapa hali ilikuwa inaonekana kama hata matajiri wenyewe hawatoi mitonyo. Au ilikuwa inategemea tu.
Hapana, ukijitengezea connection zako mwenyewe.
Walikuwa na uhakika wa matajiri wangapi? Yaani ambao wao unajua ni hapo kosi hela.
Hapana, kwa sababu matajiri ni wengi tu.
Mlikuwa mnapoza kunusa kujua huyu ana hela, tajiri mpya huyu.
Sijui, yani unajikuta tu yani. Yaani hadi sasa hivi sijielewi, yani naweza kumwangalia tu mtu nikamwambia bwana yule tajiri. Yaani sijui, yani automatic. Yaani iko ndo sijielewi.
Na ukamrukia. Na ukamrukia. Do.
Hata kama anijui ananijua muda huo huo na kwa mshikaji wangu muda huo huo.
Ulikuwa na ulibahatika kuwa na mtoto
Na mtoto ya.
ambaye wakati unaondoka ulimwacha, si ndio?
Sijui niongee kitu gani. Maana mimi niliondoka nikarudi. Sema nilirudi sijakaa sana afu nikaondoka.
Okay.
Kipindi kile nilirudi ndo nilimwacha.
Okay. Una umri gani?
Ana mwaka mmoja na
Ako huyo hivi karibuni tu. Sio enzi hizo.
ana mwaka mmoja kama na miezi 6 hivi.
Mamake umemoa?
Hapana. Nilikuwa sijamuoa, akili nilikuwa na program ya kumuoa. Afu bwana watu mbona wanaona kabisa kama mimi si muoaji? Kwani mimi nikoje?
Ulivokaa tu sio dakika mbili mbele, unaweza mdalalia hata mkeo.
Eti mama kweli?
Kabla tujaendelea naye tumsikie mambo mzima.
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Anaitwa Diana au Mwanaidi
Mwanaidi mama yake.
na customer.
Hebu tukumbushe ilikuwaje wakati unampokea China?
Nakumbuka ilikuwa usiku. Yaani ilikuwa tu kama bahati, nilishuka kununua chakula, nikakutana naye na begi lake.
Usiniue sasa. Make bwana wewe utaanza.
Yeah, kuniona yaani kuna mtu alimdirect sehemu hiyo inapatikana Tanzania, ukienda pale hivyo. Bahati nzuri nikakutana naye mimi.
Alikuwa anakuja hajui kama atakutana, yani atapokelewa na nani.
Basi
Atafikia wapi?
Wewe
alikuwa ajua atafikia wapi.
ulikuwa unakaa na nani kipindi hicho?
Nilikuwa nakaa na rafiki yangu mmoja hivi.
Okay. China ulikuwa unafanya nini?
Fanya biashara.
Okay. Ulienda mwaka gani?
2013.
2013. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Natuma mizigo da.
Okay. Ndo life likaanzia pale.
Yeah.
Unampa michongo, piga hivi, piga hivi.
Yeah, namwekeza hivyo masokoni, tunaenda wote. Nibebea mifuko.
Kausha, kausha.
Akawa chawa wako.
Hivyo, yeah, ndio hivyo.
Hajafanyaga uchawa China.
Amna. Chake.
Ulikuwa bongo.
Alikuwa kwangu tu.
Kindo kile ni changu hadi sasa hivi. Sikiachi.
Basi nikamfundisha hiyo maisha yanavyokuwa, watu hivi unafanya hivi unapata hela, watu masokoni kama hivyo, wageni wakija wajui, unawapeleka unaonyesha masoko, unamuonyesha huku ndo kwenye viatu, kwenye nguo, kwenye nywele. Hivyo
Wewe kipindi hicho ulikuwa hauko kwenye mahusiano kwa sababu kuonekana naye bana, afu mwezi kapoa nini, analijua duka.
nilikuwa kwenye mahusiano na boyfriend wangu ndo alo mdirect kwangu.
Aya kuleta hapo sawa. Kwa ilikuwa rahisi yani, hakuna mashaka.
Ilikuwa rahisi sababu yeye alirudi huku, kwa hiyo wakakutana, akaambia hamna shida, mamako yuko pale atakupokea.
Toka ameanza kufanya mishemishe kwenye issue za uchawa, mlikuwa unamshauri nini ama ulikuwa na nini mnaongea naye kuhusiana na issue za uchawa anapokuambia bana dai inabidi mimi nitafute mitonyo nini?
Ni maisha tu, lazima ubadilike.
Asema huyo alikuwa hajui.
Basi.
Alikuwa hajui.
Huyu nimekutana naye kule kule, alikuwa hajui shughuli zangu yani.
Kaja kujua baadaye.
Yaani kwamba no, nilikuwa sio kwamba sijui.
Akakutana tu na watu tu juu kwa juu.
Nilikuwa naona kwa sababu hao ni maarufu. Hivyo. Kwa hiyo
Bwana bi mkubwa bwana.
Ilisha kutokea mkampiga mtu yani kuiba labda kabisa?
Hapana.
Yaani hata kama kukaa na tajiri.
Yani ndio vitu ambavyo najivunia hadi sasa hivi, heshima na uaminifu. Vitu viwili ukiwa navyo hivyo ufeli.
Kabisa. Kwa hata tajiri kama kazidiwa kalewa ile mnambebea vitu vyake vizuri.
Kabisa.
Na ndo tajiri anapenda sasa.
Kabisa kabisa, yani kabisa.
Ulisha kufanikiwa kujenga au kufanya kitu kingine kikubwa unachokikumbuka kwenye maisha yako kwa fedha za udananda?
Fanikiwa kutembea na viwanja mkononi, yani vitu vya kawaida.
Milioni kadhaa hivi.
Umeona bwana.
Kawaida tu. Vijana unawaona wanaongea ongea.
Kawaida. Vyeni vingi yani hadi sijielewi mimi nani yani.
Utamani kuwa na machawa wako.
Sijui kwa sababu si unajua mosho oshwa. Sijui.
Ulivodondoka nini hivi wana wa kutafuti ile?
Hapana, kwa sababu nilidondoka kimya kimya, na nilipodondoka tu nimeenda maskani, nilipoenda maskani nikaanza na mimi kazi.
Unawatafuta wana walipo.
Yaani watafuta wana maskani kwetu tu. Kwenda pale nikamwambia, customer vipi, umekuja lini? Nikamwambia hapana bwana, niko na tajiri yule pale, ndo tajiri yangu. Basi shughuli imeisha.
Utaki kudandandiwa. So unajua watasema katoka China na mzigo huyu.
Niko na tajiri yule pale, shughuli imeisha. Ana hela yule.
Malizana naye.
Basi shughuli imeenda hivyo, ndo safi.
Sasa hivi unaendelea kule China na biashara gani ikitokea unarudi?
Sasa hivi na biashara tu ya kutuma tu nani magari huku.
Tumo na itumo na hii.
Kwa sababu kule unajua kama pale makao pale ni mfano ukikaa miezi wenyewe mara ya pale ni gari ikifika mwaka tu unarudisha kiwandani, unaongeza hela kidogo, unapewa gari nyingine. Kwa hiyo zile hizo nyingine zinakuwa kama zinatupwa.
Bao. Kwa hiyo ni rahisi, unajua tu.
Au mfano furniture hivi tunaokota kule.
Do.
Furniture mtu anakaa nayo miezi mitatu, miezi minne, ana vitupa vitu vyote. Unakuta TV mpya imetupwa. Kwa hiyo shughuli yako kununua container tu. Hivyo hivyo.
Unajua maisha sana mwanangu, eh?
Hamna.
Na unakubali yote.
Ya kabisa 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 kaka.
Kichina unakijua lakini.
Kidogo sana.
Okay. Pia umewapigia lakini simu matajiri zako wa zamani ulivyotua. Bana tajiri wapi hiyo nije nikuone.
Wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua kwamba bwana kijana wetu yupo hapa.
Lakini sasa hivi unakuwa umevimba ni unachangia na yeye bili. Au
Kawaida, kawaida sana. Kawaida tu. Naweza kaenda tu bwana, oya dogo utalipa bwana, nimekula hata nimekunywa milioni hapo, mwambia poa tajiri.
Mama mtu vipi? Na wewe nyumbani ni wapi?
Kurasini.
Kurasini. Kwa sababu mwanangu nakaa Goba.
Sikai Goba.
Kuna Baba Levo, kuna Mwijaku. Na watu waliandika ile picha yenu wakasema kuna msione kina Mwijaku, sijui Baba Levo, kuna hawa. Mnawasikia?
Nasikia.
Una lipi la kuambia?
Sina la kuambia.
Nyinyi mlikuwaga mnaga kazi, kazi yenu kubwa ilikuwa ni hiyo. Ila wao uzuri mmoja wana mishe za kufanya ambazo zinafahamika, kama mwingine anatangaza na anapata maubalozi, huyu mwingine pia anaimba na anatangaza pia na yeye.
Wana mishe za kufanya. Yeah. Anaimba. Ila wasikaze sana katika masuala ya uchawa, yani wawe busy sana na hizo kazi. Kwa sababu uchawa bwana, matajiri wanachoka.
Au kukataa saa nyingine. Afa na miusho.
Afu Wakiona umezidi sana kuna kama miazilisho fulani hivi.
Wanakuzalilisha.
Muda mwingine
Fedhea, kazi ya fedhea.
fedha za kukuta hata umekaa na demu wako mtu wa maana.
Yakaanza.
Wow, huyo ana hela.
Alafu hapo utakuta umejimaliza mwenyewe, umejisifia.
Bana mimi rafiki yangu fulani yani, si unajua tena mo unajua yule yani yule yani mimi mshikaji wake kabisa yani.
Do, kumbe hamna lolote. Kwa hiyo asikaze sana.
Yani wako straight katika kama mwingine anaimba
Yeye atangaze.
aishite sana studio mwingine.
Eh?
Yeah.
Rich ni mwanao hivi? Sana.
Mjomba wangu yule.
Ushafika dukani nini ukatupia?
Kwa mjomba Rich. Sio kwamba sinui pale, mimi nachukua tu nguo balozi. Kwa mjomba Rich. Balozi.
Eh? Unaishi tu.
Mbele macho yao na tuogope.
Bana, wanao wanakutazama sasa hivi, hebu waambie kitu bwana. Wengi watakuwa walikumisi sana.
Bwana, it's your boy Customer Ken, the best in the building bwana. Hapa niko kwa Ayo. Bwana, hata kama ni miss niko Bongo sasa hivi nimetua. Kwa msiwasi. Taratibu mtaanza kunijua japokuwa na marafiki wachache sana ambao wanaongea Kiswahili na nitajifunza kidogo na mimi Kiswahili nianze kujua jua. Vido vidonye. Halachu.
Yo, thank you so much for your time. Tunaishi mbele ya macho yao hivyo hivyo.
Na hatuogopi.
Na hatuogopi.
Wakali wa misimu yote.
Mule mule tumetrendi kuanzia enzi za Nokia Torch mpaka leo hii na hatuogopi.
Yeah. Mpaka iPhone 13.
Kiwanja nakwambia.
Yaani ukiongea wakali wa misimu yote ni kwamba ni kuanzia simu mpaka wanasemaje masika, kiangazi nini wanasema nini?
Masika na kiangazi yote vyote.
Yaani misimu hii misimu ya nyakati pia ni wakali wa misimu yote.
Mlikuwepo na bado mpo.
Yaani kuanzia simu hizi na nyakati. Si ndio misimu yenyewe pia hiyo?
Okay? Na misimu yote masika na kiangazi limeingia kote kote na kuelewa, lakini sasa hivi hamfanyi uchawa tena ule wa kuomba bia nini hela nguo.
Yaani neno moja ambalo limeingia huku na huku.
Sasa hivi uchawa vitu vikubwa, barabara.
Sasa utaombaje bia sasa umetoka kiwanja mzee?
Cheni. Kweli.
Kama hapo tayari nishajimaliza na mipira nini nini sasa kweli kweli mtu.
Unaombaje? Asinaweza kipo kwenye damu, lakini yani kuna mwingine yani hata kama awe tajiri vipi. Ipo kwenye damu hiyo.
Lakini sasa sio hizo.
Bi mkubwa wako uje kumbomoa huyu.
Huyu ni kila siku na mbomo watu. Sema tunabomoana.
Do. Aina noma, imekuwa poa sana.
Mtamu mtamu.
Imekuwa poa sana kuwepo pia na wewe, watu watakufahamu.
Bwana kanisaidia sana China udada.
Asante.
Sana.
Watu wataona sasa hivi na wenyewe wataka msaada bana. Kwa nini na sisi tushike mkono?
Sasa si mpaka ongea na mimi tena sasa.
Haingii mtu hapo eh?
We vipi we?
Ameolewa.
Nani?
Ameolewa.
Acha.
Tuishie hapo. Naitwa Vidox, anaitwa Cartoons TZA.
Mtoto ana maswali huyu.
Cheers.